Warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili la fiqhi tukiwa na mkarara wetu Alwajizu fi ahkami raj'a. Ndani ya mkarara huu tutakuwa tunajifundisha juu ya hukumu ima utaratibu mzima wa kumrejea mke pamoja na yale yanayofuatana na hali hiyo. Na leo hii tunaondokea ukurasa namba 9 kwenye babu hukumi zawjati rajaiya. Mlango wa leo utahusiana na hukumu zawjati rajaiya, hukumu ya mke aliyeachwa talaka rejea. Hukumu zawjati rajaiyati, hukumu ya mke aliyeachwa talaka rejea, kwamba mume kamwacha mke wake, lakini sasa anataka kumrejea. Tumefahamiana eh? Tunasoma ile hukumu yake, sio namna ya kurejea. Namna ya kurejea na wakati tushapita. Tumefahamiana? Leo tuko kwenye ile hukumu wenyewe, tayari ushamrejea, panafuata nini hapa? Hukumu zawjati rajaiyati, hukumu ya mke aliachwa talaka rejea. Kisha kuwa mke ushamrejea, sasa hukumu yake inayofuata ni ipi? Tunasema hivi: taudu almar'atu raj'iyatu, atarejea mwanamke aliachwa talaka rejea, birraj'ati, kwa ile rejea, ila nikahi sabiqi, kwenye ndoa iliyotangulia. Kwa maana akirejewa yule mwanamke anarejea kwenye ndoa iliyotangulia. Tumeelewana vizuri hapo eh? Taudu almar'atu raj'iyatu, atarejea mwanamke aliyeachwa talaka rejea, birraj'ati, kwa ile kurejewa, ila nikahi sabiqi, kwenye ndoa iliyotangulia, bikulli ma lahu, kwa kila yale ambayo yanamlazim mwanamme kwa upande wa mke wake, wa ma alaihi, na anayomlazimu mwanamme kwa upande wa mke wake. Tumefahamiana? Taudu almar'atu raj'iyatu, atarejea mwanamke aliyeachwa talaka rejea, birraj'ati, kwa ile rejea, atarejea ila nikahi sabiqi, kwenye ndoa iliyokwisha kutangulia, bikulli ma lahu, kwa kila yale yanayolazim kwa mume juu ya mwanamke yule, wama alaihi, na yale yanayolazim kwa mwanamke yule juu ya mumewe. Hiyo lugha ifahamike, ni sawasawa na ile walahunna mithlu alladhi alaihinna. Walahunna imetumika lahu, huko ikaja alaihinna, kwamba wana wale wanawake juu ya haki za kufanyiwa na waume zao, mfano wa zile haki ambazo zinawalazimu wanawake wale kuwafanyia waume zao. Mefahamiana? Tunasema hivi: Taudu almar'atu raj'iyatu, atarejea mwanamke aliyeachwa talaka rejea, birraj'ati, kwa ile rejea, ila nikahi sabiqi, kwenye ndoa iliyokwisha kutangulia, bikulli ma lahu, kwa kile anayomlazim kuyafanya mwanamme yule kwa mke wake, wama alaihi, na yale yanayolazim kuyafanya yule mwanamke kwa mume yule. Hiyo lugha ishafahamika. Bikulli ma lahu, kwa kile anayolazim kwa yule mwanamme kumfanyia mkewe, wama alaihi, na yale yanayolazim juu ya mwanamke kumfanyia mumewe. Hapo hapana utata, shafahamiana haya. Kwa maana fahiya zaujatun, huyo anakuwa ni mke kwa binafsi ya kurejewa tu, kwa nafsi ya kurejewa, nimekurejea, hata kama hujamtaja jina, kwa vile upo karibu. Ukimtaja sawa, bi fulani nimekurejea, basi haki zote zisharudi. Tumefahamiana? Zinazolazimu kwako kama ni mume kumfanyia tayari, hata kama hajarudi nyumbani. Tumefahamiana? Na kwa upande wake haki zako zote zishakuwa huru sasa kutoka upande wake kuja kwako. Kwa maana hiyo, hata kama hajarudi nyumbani, wewe ni mke wako, una uhuru wa kufanya ulitakalo. Tumefahamiana hapo eh? Laha, ana yeye mwanamke, mali zaujati, yale waliokuwa wanayo wake wa kawaida, minan nafaqati, katika huduma, walkiswati, na kivazi, wasakani, na makazi, walqasmi, na ugawaji wa zamu. Tumefahamiana. Tujalie una wake wawili, mmoja umemwacha, basi lile tendo la kumrejea tu haki yake ya zamu ishakuwepo. Tena haina ile kwamba labda mathalani akija wewe endelee na zamu yako. Hapana, yule ni yule yule. Kwa hiyo siku atakayokuja ndiyo mwanzo wa nini? Zamu yake. Tufahamiane vizuri hapo. Wanaume wengine wana ubabaishaji, sijui nimalize nifanye nini. Mke alikuwa siku nyingi hayupo, mathalani kakuruhusi ulale nyumba moja, nasamehe, siku atakayokuja ndiyo mwanzo wa zamu yake, zinapanguka zile, unaanza upya. Kwa hiyo laha mali zaujati, ana mwanamke huyo yale waliokuwa wanayo wake wa kawaida, minan nafakati, katika huduma, walkiswati, na kivazi, wasakani, na makazi, walkasmi, na ugawaji wa zamu. Tukisema nafaka kwa hapa inakusudiwa ni mambo ya kula, malaji na manywaji eh? Tumeelewana vizuri hapo? Walmutallaqatu talaqa raj'iyya, na mwanamke mwenye kuachwa talaka rejea moja au mbili, zaujatun, ni mke, anakuwa ni mke madamati fil iddati, muda wa kuwa yumo ndani ya eda. Kwa hali zote huyu ni mke, kutakuwa tu kuna mambo yameharamika. Sawaun, sawasawa, akanat hamila, alikuwa mwanamke huyo ni mwenye mimba, am haila, au ni msafi hana mimba, libakai athari zaujia, kwa ajili ya kubakia athari za wanandoa, fi muddati liddati, katika muda wote wa eda. Yule anakuwa ni mke wa watu. Na wanawake wengi wakisha kuachwa na ni talaka rajia moja au mbili, basi kama utajaribu, tujalie kaenda kwao, hakutaka kubakia. Kama utajaribu kwenda kushtukiza, kama yuko karibu na mahoteli, basi huyo keshaajiriwa zamani, hata huko nyumbani huendi kumkutia. Wanawake wengi wamefahamu vibaya, wamefahamu ukiacha talaka moja au mbili ndio umekuwa huru, uende aende atakako tu. Sio hivyo, huyu ni mke, Akitaka kwenda safari yote amuage mumewe. Tumefahamiana eh? Kumeharamika tendo la ndoa na vitangulizi vyake tu, ni mke, sio tena kwamba ndo amekuwa huru, mara unasikia sijui kaenda wapi, mara unamuona kama karibu huyo anapanda gari anakwenda huku na huku, tena ndo keshakuwa mtembezi siku hizi kawa mjane. Hili ni kosa. Walmutallaqatu, na mwanamke aliyeachwa talaka rajia, talaka rejea, zaujatun, ni mke, anakuwa ni mke madamati fil iddati, muda wa kuwa yumo ndani ya eda. Hata wewe mtu wa kawaida kwenda kumfanyia maskhara yoyote yanayoonyesha unataka uje umposhe, pia ni haramu, na utakuwa umepotea kiasi fulani, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, laisa minna man khabbaba mra'atan ala zawjiha, si mwenzetu kashapotea mtu ambaye atamvunja mwanamke juu ya mumewe, akaingiza ingiza maneno akaleta ufisadi, ka kuna ugomvi ugomvi au kuachana. Huyu sio mwenzetu huyu. Sisi ni watu wa kupendana. Unalolipendelea wewe la kheri, mpendelee mwenzako. Sasa unapendelea mwenzako amwache mke wake umchukue wewe, ndio upenzi gani? Kwa hiyo ni haramu. Sasa tunaambiwa huyo anakuwa ni mke madamati fil iddati, muda wa kuwa yumo ndani ya eda, sawaun sawasawa, akanat hamilan, akawa ni mwenye mimba muda ule, au hailan, au ni msafi hana mimba, libaqai athari zaujiyati, kwa ajili ya kubakia athari ya wanandoa, sababu ndo huduma zipo kawaida, fi muddati idda, katika muda wote wa eda. Walau mata ahaduhuma, lau alifariki mmoja kati ya wawili hao katika huo muda wa eda, fa innahuma yatawarathani, hakika wawili hao watarithiana, madamati fil idda, muda wa kuwa yumo ndani ya eda, liannaha zaujatun, kwani hakika huyo ni mke, mina zaujati, katika wake. Tumefahamiana eh? Haya yanaungana na hilo tulilotoka nalo hapo. Walau mata ahaduhuma, lau alikufa mmoja kati ya wawili hao, fa innahuma, hakika wawili hao, yatawarathani, wanarithiana, madamati fil idda, muda wa kuwa yule mke yumo ndani ya eda, liannaha zaujatun, kwani hakika huyo ni mke, mina zaujati, katika wake, kwa nafsi ya kitendo cha kurejewa. Si lazima kwamba mpaka aende kwake. Wayara shafiiyatu, na wanaona wa Shafii, yani madhehebu ya Shafii, wa ghairuhum, na wengine wao, hurmata listimtai, uharamu wa kustarehe, bizaujati, pamoja na mke, kumgusagusa, kumwangalia, almutallaqati, yule aliyeachwa, fi athnai liddati, katikati ya eda, kabla murajaatiha, kabla ya kumrejea. Wayara shafiiyatu, wanaona madhehebu ya Shafii, ya Imam Shafii, wa ghairuhum, na wengine pia wasiokuwa madhehebu hiyo, hurmata listimtai, uharamu wa kustarehe na mke, kukaa faragha, mukaangalia TV, ukamgusa, ukamwangalia, ukambusu, bizaujati lmutallaqati, kwa yule mke aliyeachwa, fi athnai liddati, katikati ya eda, ndio umo mwako, lakini wanaona hilo kuwa ni haramu, kabla murajaatiha, kabla ya kumrejea. Kwa maana fala yatauha, asije akamwingilia, wala yanzuru ilaiha, wala hamwangalii huyo, lianna nikaha, kwani hakika ndoa, huwa alladhi, hiyo ndiyo ambayo yubihul istimtaa, inahalalisha kustarehe na mke, kukaa naye, kuzungumza pamoja, kucheka, kufurahi. Watalaqa, na talaka, yuharimuhu, imeliharamisha hilo la kustarehe na mke muda wa kuwa hujamrejea. Lianna nikaha, kwani hakika ndoa, huwa alladhi yubihu listimtaa, hiyo ndiyo ambayo inahalalisha kustarehe na mke.
Watalaka, na ile talaka yani kuacha, yuharimuhu, inaliharamisha hilo. Wa huwa qaulu larjahi indi, na hiyo ndiyo kauli yenye uzito kwangu. Wewe tena utaangalia nyingine, kwa sababu ndiyo tushaona huko kwamba namna ya zile kauli zilivyo, kwamba ndo wengine wamezingatia ile kumwingilia ukiwa na nia, basi itakuwa ni namna ya kumrejea. Na ukirudi kwenye madhehebu ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, wao ndo tumesema wako mbali zaidi, ni katika kundi linalosema iwepo nia isiwepo nia, ukimwingilia umemrejea. Tumefahamiana? Kwa maana ni miongoni mwa wale wanaona kwamba ni mke wake, mwache amguseguse, anategwa tu, akimwingilia ndo kafanya nini, kamrejea bila nia yao. Lakini ndo tumesema kauli hii hatukuiweka humu, tunaitoa kimaelezo. Tumefahamiana eh? Kwa sababu swali hili kama tulivyoona lina utata mrefu, na imani za sasa ndo ziko hivyo, mtu anatafuta pale pepesi tu ndo apite, japo mbele tena kuna ugumu huko. Haya, kwa hiyo huo ulikuwa ni mlango unaohusiana na hukumu ya mke mwenye kuachwa talaka rejea. Tumefahamiana eh? Anarudi tena kwenye ndoa ile ya mwanzo kwa binafsi ya tendo la kurejewa, na anarejea kwa kamili ya yale yaliyokuwepo kabla ya hapo. Kwa maana kabla ya kurejewa kulikuwa kuna baadhi ya mambo mengi ni halali, lakini ina maana kwa nafsi ya kurejewa anarejea kwa yote, kwa maana mpaka ile kukaa faragha, tumefahamiana, kustarehe naye kwa kumgusa, kumwangalia, kucheka, kufurahi na mengine. Sawa. Shurutu sihati raj'ati, shuruti za kusihi rejea. Shurutu sihati raj'ati, shuruti za kusihi kumrejea mke. Yushtaratu, inashartishwa, fi raj'ati, katika kumrejea mke, ma yali, haya yafuatayo. Yushtaratu, inashartishwa, fi raj'ati, katika kumrejea mke, ma yali, haya yafuatayo. Jambo la kwanza, an yakuna talaku duna aladadi, iwe ile talaka iko chini ya idadi, yani iko chini ya kiwango, alladhi yamlikuhu zawju, ambayo kama ni idadi anaimiliki mume. Wa huwa thalathu tatliqatin, na idadi hiyo anaimiliki mume kwa upande wa talaka ni talaka tatu, lilhurri, kwa mtu mungwana ambaye siyo mtumwa, wa thnatani, na talaka mbili, lilabdi, kwa mtumwa. Ina maana asije akataka mtu kumrejea mke wake na kamuacha talaka tatu. Tumefahamiana. Alikuwako shehe mmoja, tumefahamiana, alikuweko shehe mmoja, yeye anasema kwamba ana mbinu, kama unazo pesa. Tumefahamiana. Nimeambiwa na wahusika wa kisiwani huko, anazo mbinu, ikiwa umemwacha mke talaka tatu, kama unazo pesa atakurejeshea mwenyewe. Sasa sijui ni mbinu gani hizo. Sasa tunasema hivi, inashartishwa katika kumrejea mke haya yafuatayo. Al-awwalu, jambo la kwanza, an yakuna talaku, iwe ile talaka duna al-adadi alladhi, iko chini ya idadi ambayo yamlikuhu zauju, anaimiliki mume. Kwa maana mume anamiliki talaka tatu, wa huwa thalathu tatliqati, nazo ni talaka tatu, lilhurri, kwa mwanamume kwa mtu mungwana, wa thnatani, na talaka mbili, lilabdi, kwa mtumwa. Kwa maana chini ya kiwango cha idadi halisi ni talaka moja au ngapi?
au mbili. Fa in istawfa adadu talaqi, itakapomalizika idadi ya talaka, itakapokamilia, yani itakapomalizika, itakapokamilia, tafsiri hivyo, itakapokamilia idadi ya talaka, la tahillu lahu, si halali mwanamke huyo kwa mume huyo, hata tankiha zawjan ghairahu, mpaka aolewe na mume mwingine. Tena mume mwingine kwa masharti tuliyoyaona kwamba hata tadhuka usailataha, mpaka na yeye aonje ladha yake, kwa maana amwingilie. Tumefahamiana eh? Tena uingiliaji wenyewe usije ukawa ule wa kuhalalisha, uwe wa raghba, kwa sababu hakuna ndoa isipokuwa mtu aoe kwa kumpenda ule mwanamke, lengo waishi, asije akawa anamuolea rafiki yake, anamuingilia siku mbili tatu, anamuacha. Hii huwa siyo ndoa, na ndo wale wanaosema ndoa ya muhalili ni haramu, kwa sababu ina ikhtilafu kutokana na ile laana. Laana wengine wameichukulia maana yake ni tahrim, uharamu. Tumefahamiana? Na wengine wameichukua ile laana maana yake ni kuharibika kwa ile ndoa, kwamba hata akioa mtu haisihi. Tumefahamiana eh? Lakini tuchukulie haisihi moja kwa moja. Kwa hiyo hiyo ni sharti ya kwanza, iwe zile talaka alizomwacha mke wake yule anayetaka kumrejea ni chini ya kiwango anachokimiliki yeye mwenyewe, nazo ni talaka tatu iwapo ni mungwana, na kama ni mtumwa ni talaka mbili. Fa in istawfa adadu talaqi, itakapokamilia idadi ya talaka zile anazozimiliki tatu, keshaacha tatu, hata ziwe ni kwa pamoja, la tahillu lahu, si halali mwanamke huyo kwa mume huyo, hata tankiha zawjan ghairahu, mpaka aolewe na mume mwingine. Tumefahamiana hapo eh? Pili, antakuna almutallaqatu, sharti ya pili, awe yule mwenye kuachwa madkhulan biha, ni mwenye kuingiliwa huyo yule anayetaka kurejewa, ili rejea iwe sahihi. Antakuna almutallaqatu, awe yule mwanamke mwenye kuachwa madkhulan biha, ameingiliwa huyo na mume yule. Kwa nini? Lianna raj'ata, kwani hakika rejea, la takunu illa fil iddati, haiwi isipokuwa katika nini? Eda. Wa ghairu almadkhuli biha, na yule ambaye hajaingiliwa na kaachwa. Kafahamike vizuri hapo, usije ukaweka sawa na aliyefiliwa. Wa ghairu almadkhuli biha, na yule asiyeingiliwa huyo na huko ndo kaachwa, la iddata alaiha, hana nini? Hana eda huyo. Liqaulihi taala, kwa tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, idha nakahatumul mu'minati, mtakapowaoa waumini wanawake. Na hapa ndipo wengine wanapochukua dalili usioe mtu mzinifu eh? Kama unataka kuoa hasa, hataki kuambia mmezini siku moja tu nilikuwa nina shida, achana naye, labda uhakikishe katubia. Lakini kama mmekutana tu hivi, hafai, atakuharibia watoto wako, kwa sababu damu yake ishaanza kuwa chafu, na huenda akaja akarejea tena. Muache huyo, ataolewa na watu wanaofanana naye. Ya ayyuha alladhina amanu, enyi ambao mlioamini, idha nakahatumul mu'minati, mtakapowaoa wanawake waumini. Kiujumla uumini wa hapa unaanzia Muislamu, tumefahamiana eh? Thumma talaqtumuhunna, kisha mukawaacha hao, min qabli an tamassuhunna, kabla hamja waingilia. Hili neno masa kiasili lina ikhtilafu eh? Wengine wanatafsiri kugusa, Wengine kwa nini? Kwa madhehebu ya Shafi asilimia kubwa wanahesabu neno lamasa au lamastumun nisaa, au mkawagusa wanawake. Na ndiyo ukirudi kwenye madhehebu ya Shafi kuna kauli inasema mwanamke huyu huyu ambaye umemwacha hujamuingilia, kwa vile umemgusagusa, ndo anapita hapa, kwa vile umemgusa ushamkashifu, anakaa eda. Usije ukaona kama ni maajabu, anakaa nini? Eda. Lakini kauli aljumhur, hata kama umemgusagusa, kwa sababu ndo wanachukua ma lam tamassuhunna, muda wa kuwa hamja waingilia. Sasa wale wanaotafsiri kugusa, wao wanazingatia ushamkashifu, mshaonana uchi wenu, mnalala sehemu moja, imetokezea bahati mbaya kumwingilia hukuweza, ukamwacha, basi kuna kauli inasema huyu atakaeda kwa ikhtilafu ya neno hili. Tumefahamiana vizuri, lakini kaulu aljumhur kugusa ni kuingilia, na ndiyo ikawa madhehebu yetu ya Shafi imezidiwa nguvu kwamba udhu unatenguka kwa kugusa. Tumefahamiana eh? Nyinyi ni wakubwa, mkagusana ngozi kwa ngozi ya jinabii unatenguka. Kauli hii imekosa nguvu. Tumefahamiana, imekosa nguvu. Kauli iliyopewa uzito ni kumgusa ukiwa una matamanio, kwa sababu hutarajiwa kuna kitu madhi hicho wakati wote hakiagi na hukijui, utakuja kukiona tu majimaji kwenye uchi. Umefahamia? Na sasa wakati umemgusa una matamanio, hata kama hakijatoka lakini kiko njiani. Kwa hiyo hukumu yake ni madhehebu ya Maliki wanasema kwamba hautenguki udhu kwa kumgusa mwanamke ajinabii, labda uwe na matamanio. Anaye matamanio katika nyinyi ndio udhu wake utanini. Hiyo ndo kauli yenye nguvu. Ile kauli ya chama chetu cha Shafi ndo tunayo, lakini tujue kwamba kwa hapa imezidiwa nguvu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, idha nakahatumul mu'minati, mutakapowaoa waumini wanawake, thumma talaqtumuhunna, kisha mkawaacha hao, min qabli an tamassuhunna, kabla hamjawagusa. Kwa lugha, kwa tafsiri moja tunao tafsiri hapa, ma lam tamassuhunna, muda wa kuwa hamjawaingilia, fama lakum alaihinna, hamuna nyinyi juu ya wanawake hao, min iddatin, eda yoyote, tatadunaha, mtakayohesabu. Ina maana umemwacha asubuhi, jioni anaweza kufanya nini? Kuolewa. Kinyume na yule aliyefiliwa hajaingiliwa. Tumefahamiana, yule hawezi kuolewa isipokuwa akaeda ile iliyotajwa miezi 4 na siku ngapi? 10. Tufahamiane hapo, usije ukachanganya vitu. Na hii kuacha kabla ya kumwingilia mwanamke, hata Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwahi, alimuoa mke mmoja, kwa sababu hutajwa kaoa wake kiujumla 12 ama 13. Hii ni ikhtilafu arriwayati. Mwanamke yule baada ya kumuoa akamwambia, ninajilinda kwa Mungu kutokana nawe, na yeye akamwambia, ninajilinda kwa Mungu kutokana na aliyejilinda kwa nani? Kwa Mungu. Kuna mwanamke mmoja alimuoa, kabla ya kumwingilia akawa na maradhi ya ngozi, mbalanga, tumefahamiana, na huyo hakuwahi kumwingilia. Sasa hilo ulijue, unaweza ukamuoa mke, unasubiri muda mliokubaliana ndio ukahamishe, ukasikia hili na hili, au ukapata safari ukaona usimtese ukamwacha, tumefahamiana. Au lolote naweza kutokezea, hata mke wako kawa mkali kakutishia, ukaogopa, ukatoa talaka, inawezekana au haiwezekani? Tulipokuwa wadogo, siku moja tulichukuliwa, ilikuwa niko shule, twende tukamwombee dua mwanamke mmoja mgonjwa. Kumbe mwanamke yule siku 3 hajala kwa sababu mumewe katoa mahari. Hajala, hajapika, hajafua, mwekundu kama na shetani. Kwanza kwa hatua ile mume alibidi azisamehe pesa, ndio kishapata aibu, atakufa mkewe.
Wanaume hatushindiki. Kakaa kimya kimya, kaja kamwambia mimi nishaoa tena kwa wiki. Umefahamiana. Sasa inawezekana mkeo kakuwekea mgomo, hali hanywi. Utafanya nini? Unaangalia vichwa vipo vitoto visivyoachishwa, atanitoka. Na ndio wanawake wengi unavyoona anapiga teke huku kwenda, nitakaa na mke wangu wa zamani. Tujalie vyovyote itakavyotokezea, sababu ni nyingi, lakini eda atakuwa hana. Lakini ipo kauli moja na ingine wamesema ndiyo mutamadi kwa upande wa madhehebu ya Shafi, kama umemkashifu kwa kuzingatia ile kugusa, basi anakaa eda. Hayo inshallah tutakuja yaona kwenye vitabu vingine vikubwa huko. Famatiuhunna, wapeni kitoka nyumba. Mwanamke unapomuacha umpe kitoka nyumba, kwa sababu huenda ikawa na hii hata kama iko kwenye aya nyingine, hata kama yule uliyemwingilia, Tumefahamiana. Famatiuhunna, wapeni hao kitoka nyumba. Si huja mwingilia, basi mpe kitoka nyumba, mbali yale mahari. Wasarrihuhunna, na waacheni hao warudi wa nini majumbani kwao, sarahan jamila, muacho mzuri. Huenda moyo ukaja ukarudi lile lililokulazimisha umuache. Tumefahamiana. Mke akanasihiwa akakubali, mume anaweza kurudi tena kwenda kuposha. Kwa hiyo famatiuhunna, wapeni kitoka nyumba, zungumza naye kwa lugha nzuri, na kitoka nyumba kinafuatana na uwezo wako, Kama una gari tatu nne, mpe gari moja. Tumefahamiana? Na kadhalika. Huna kitu basi angalau maneno mazuri. Famatiuhunna, wapeni kitoka nyumba hao. Wasarihuhunna, na waacheni hao sarahan jamila, muacho mzuri usio wa kutukana. Huenda nafsi zikaja zikarudi, ukutie mlango uko wazi unakusubiri, yani kwenda kuposha tena. Tumefahamiana hapo, eh? Sharti la tatu linalosihi kumrejea mke, an yakuna talaku bighairi iwadhin, iwe ile talaka ni bila ya badala, haikutolewa kwa mbadala kwamba nipe mahari yangu au nipe kiasi fulani. Tufahamiane vizuri. Tukisema mbadala tunakusudia talaka ya khul'i. Juzi nimeulizwa na mtu mmoja, limejibiwa swali kama hili kwamba kaulizwa mwalimu kuhusiana na mke aliyehuluishwa, akasema inajuzu kumrejea. Tumefahamiana, eh? Na mmoja wiki hiyo hiyo moja, kwa upande mwingine mwalimu amejibu mpaka aolewe huko ajeachwe kwa vile umemkhuluisha. Yaani mtu anajibu kufikiria tu kwa kuwa mwalimu, kusema sijui ni nusu ya ilmu. Tunafahamiana jamani? Na unapoulizwa kama huna uhakika vizuri, basi mtafute japo mwanafunzi mwenzako, mwalimu mwenzako, umtake mawazo, huenda ikawa atakuzindua, siyo hivyo au panalingana, basi achilia jibu. Tumefahamiana, eh? Kusema sijui ni nusu ya ilmu. Hata Mtume amekiri siku moja, na sio siku moja tu. Aliulizwa ni kiwanja gani kilicho bora katika viwanja vya ardhini, akawa hajui jibu, akasema mpaka nimuulize nani Jibrilu, mpaka nimuulize Jibrilu. Kwa hiyo kusema sijui, si ndio sifa yetu, usione tabu kusema hivyo. Sasa ili isihi kumrejea mke, moja ya sharti zake an yakuna talaku bighairi iwadhin, ile iwe ile kuacha ni bila ya badala. Maana khul'i ni talaka, ni aina ya talaka, tumefahamiana, eh? Isiwe kwa badala. Lianna aliwadha fi talaqi, kwani hakika ile badala katika talaka juila, imefanywa litaftadia almar'atu nafsaha, ili aikomboe mwanamke nafsi yake, mina zauji, kutokana na nani? Mume. Kwa hiyo fala tahillu, haitohalalika kumrejea yule mwanamke illa biaqdin jadidin, isipokuwa kwa ndoa mpya, tena biridhaha, kwa ridhaa yake.
Sasa pangelikuwa pana hikima gani kwamba mwanamke kesha kurejeshea mahari, kesho unamwambia nimekurejea? Itakuwa ni utapeli. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo mwanamke akijihului karejesha mahari yale kamili, au umempunguzia au umemwambia basi mimi nipe kitu fulani tu, ukinipa hicho kitanda tu ukabati tu ndo talaka yako, au nimekuacha. Tumefahamiana. Humiliki tena kuja kumrejea, hata iwe umemwacha ile khulu yake ilikuwa ni ya talaka moja au ya mbili, humiliki kumrejea. Tumefahamiana hapo eh? Kwa hiyo isije ikawa hivyo. Sharti ya nne inaosihi kumrejea mke, kwamba vitu vya kuzingatia, an yakuna nikahu sahihan, iwe ile ndoa ni sahihi ilipofungwa. Fala raj'ata, hapana kurejea, hapana rejea, hapana rejea yoyote. Idha talaqa, atakapomwacha mkewe, fi nikahin fasidin, katika ndoa fasidi iliyoharibika. Tujalie umeishi na mke mpaka ukamwacha, ndio ikaja ikajulikana kumbe hiyo ndoa yenu haikusihi, hapana nini hapo? Hapana rejea. Kwa nini? Fa idha lam yasiha zawaju, kama haikusihi ile kuoa, kama haikusihi ile kuoa, lam yasiha talaku, haisihi kwa nini talaka. Tumefahamiana eh? Liannahu, kwani hakika hiyo talaka far'uhu ni tawi la nini? La ndoa. Liannahu, kwani hakika hiyo talaka far'uhu ni tawi la nini? La ndoa. Ndoa ndiyo shina, talaka ndiyo nini? Tawi. Kama hapakuwa ndoa, kwa maana lile tawi nini, hapakuwa shina, tawi lingelipatikana. Sasa wa idha lam yasiha talaqu, na kama haikusihi kuacha, lam tasiha raj'atu, haisihi kunini. Wewe ukamwambie mke wako, bi fulani nishakurejea, lakini haijatanguliwa na nini? Umesema tu, wala haizingatii midamu kasema keshamrejea, ilikuwa kamuacha, pengine unampima tu. Tumefahamiana, atashtuka hashtuki. Ukimwambia mwanamke, pengine mwanamke uniache, kaja na karatasi na peni, tumefahamiana, unaweza ukamwandikia bi fulani nimekurejea kwa sababu nakupenda, unamfungia vizuri, unampa. Tena kwa wanawake wengine hata hasomewi, hataanza kukunja, mwache akunje. Tumefahamiana. Midamu umemwandikia, hujamwambia, na umemwandikia kwamba nimekurejea, atarudi mwenyewe, labda akakutane na kina ustadhi wa leo. Maana sasa ustadhi au shekhe japo akawa anapiga ngoma tu, tumefahamiana, hutunzwa, imekuwa ni kama ile yule udokta wa kutunukiwa. Tumefahamiana, kuna ushekhe wa kutunukiwa sasa. Kisha kuwa unaimba vizuri tu, unapiga ngoma vizuri, unaweza ukaitwa nini? Shekhe. Na ndo hata mpiga ramli huitwa mwalimu sasa, kwa kustiri dhambi. Tembeni mtaona. Kwanza nakwenda kwa mwalimu, mwalimu mwenyewe kaitwa hivyo, anastiriwa tu isijulikane kaenda kwa mganga, au ndo huyo huyo mwalimu mwenyewe ndiyo mganga, inawezekana. Kwa hiyo siku hizi kuna ualimu wa kutunukiwa na ushekhe. Hata umufti unaweza ukamkutia mtu anaitwa mufti ana rasta. Mjini huku kuna mengi na anaridhika, maana ndo kunasibishwa na ilmu kuzuri, ilmu ni nzuri. Angeliambiwa jahili kubwa ule angeli hasimu, japo kweli. Haya, tunamalizia sharti ya tano ya kusihi kumrejea mke, antakuna raj'atu fil idda, iwe ile kumrejea mke iko ndani ya eda. Liqaulihi ta'ala, kwa tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu, wa bu'ulatuhunna, na waume zao, ahaqu biraddihinna, ndio wenye haki ya kuwarejea hao wanawake, fi dhalika, katika muda ule wa eda, ai fil idda, katika muda wa eda. Haujamaliza basi mume ana haki zaidi kuliko mzee kuzuia akasema huyu humrejei.
Sharti ya sita inayosihi ya kumrejea mke ili rejea iwe ni sahihi, antakuna raj'atu munajjazatan, ile kurejea iwe ni mkato, usiwekee sharti. Fala tasihu, haisihi rejea muallaqatan, ya kutungikia. Haisihi rejea ya nini? Kutungikia, yani kushartishia, kuwekea sharti. Kakaulihi, kama tamko lake, idha hasala kadha, litakapopatikana jambo fulani, faqad rajatuki, itakuwa nishakurejea. Au pengine ukamwambia mwanamke, mimi nataka nikurejee, lakini kwa masharti, ile tabia yako utaiacha. Ikiwa umeiacha, utaiacha, ukikiri utaiacha, basi nimekurejea. Tumefahamiana eh? Rejea hii itakuwa si sahihi. Akisema mwanamke sitoifanya tena, nishatubu, nishakoma, hajarejeleka, kwa sababu rejea yenu mumefungia nini? Sharti iwe ya kukata moja kwa moja, nimekurejea. Tumefahamiana hapo eh? Haisihi rejea ya kutungikia, ni kuwekea sharti. Kakaulihi, kama tamko lake, idha hasala kadha, litakapopatikana jambo kadha, faqad rajatuki, mimi nimekurejea. Haya, sharti ya saba ya mwisho hiyo, antakuna kabilatan lirajati, iwe yule mwanamke, antakuna, awe yule mwanamke, kabilatan lirajati, ni mwenye kukubali kurejewa, ni mwenye kukubali kurejewa. Kivipi hapo? Sio kwamba haya nirejee nishakubali. Angalia maelezo ya mbele. Fala yasihu murajatu almurtaddati, haisihi kumrejea mwanamke aliyertadi, kwa sababu huyu muda ule haikubali kunini kumrejea. Wala kafira, wala kafiri. Tumefahamiana? Umemwacha mwanamke kafiri, toka hapo ndo ndoa haikusihi, haisihi kumrejea, sambamba na huyu aliyetoka kwenye nini? Uislamu. Ni vipi hawa wanawake tunaowasilimisha hawa ili tuwaoe? Maana ndo mtindo ulioshamiri, una mkampeni alafu unamuoa, na isha gundulikana kuna mtu mmoja kamsilimisha mke wa mtu, yani mke wa kafiri. Tumefahamiana, huyo mwanamke ilikuwa tishio, akamrai akamsilimisha na akamuoa. Sasa hii ni hatari, kwa sababu ukija ukimwacha anarudi kwenye nini? Na kafiri kama mkewe kaoa kwa sheria zao ni mke wake, ana heshima. Tumefahamiana? Usije ukasema ninamsilimisha yule ili ndoa yao ivunjike nikamuoe mie. Umefanya nini? Khiana. Umsilimishe mtu kwa ajili ya dini. Sasa wanawake wengi wanaosilimu sasa wanasilimu kwa ajili ya ndoa. Huo sio Uislamu. Uislamu aitamke shahada, tumefahamiana, kwa usafi wa moyo wake. Ndio ile ashhadu, ninakiri kwa moyo safi na kutamka kwa nini? Ulimi. Sio unamkampeni mtu. Kuna kafiri anakuja dukani kwako, umemwona mzuri mzuri, pengine anakutaka au unamtaka, ukamwambia dini yetu haikubali, labda huku uingie kwenye Uislamu, akawa mzito mzito, mwisho akakubali. Huyu ukimkera huyu anakukumbusha kule kule, tumefahamiana, na anakutishia mimi nitarudi. Haya, utafanya nini? Mwisho atakuja kukuchukua na wewe uende kanisani. Tumefahamiana? Sisi mifano hii tushaiona sana kunako watu waliojichukulia tu wake, nimemsilimisha, kumbe kambadilisha nini? Jina. Mwanamke anasema kwamba ukinifanyia hivi mimi narudi. Mara nyingine sasa, kwani mimi unafikiria Muislamu? Mimi na haja ya dini yenu ya mateso. Haya, una mke una kafiri. Ehe. Sasa mambo ni kama hayo, na watoto wetu siku hizi hawasikii. Wakesha kutana huko vioni, tena huna vya kumwambia huyo. Yuko tayari akaozeshwe kanisani, lakini apate mke tu. Hasikii, haoni, maana wenyewe washawekeana mkataba, mimi sibadiliki na yule mwingine habadiliki. Kama hamjaona, Mungu awanusuruni. Lakini mara nyingine watoto wetu wa kike wanamkodolea jicho mkafiri, na mara nyingine Watoto wetu wanaume ndio anamkodolea jicho mwanamke. Kwa nini? Anambadilisha jina, kumbe siku ya kwaya amtafutie kabisa nini redio. Alikuwa kwa mtu mmoja akaenda akachukua kitu kizito huko bara, watu ikawa wanajiuliza kwa nini yule Muislamu hodari kweli kweli, lakini siku ya Pasaka kitabu mkononi na zile nini kwaya anasikiliza na anacheza. Tumefahamiana hapo eh? Kwa hiyo antakuna kabilatan liraj'ati, iwe ni mwanamke inaikubali kumrejea. Tumefahamiana kwamba ile sheria inakubali kumrejea. Fala tasihu muraja'atu almurtaddati, haisihi kumrejea mwanamke aliyertadi. Ulipomwacha tu akasema basi mimi narudi kwetu, narudi nyumbani, kama yule aliyesema narudi wapi? Kijijini. Tumefahamiana, akatumia fumbo. Na hawa ndo mara nyingi walivyo. Akisha kuachwa shati we umebahatika tu umemwelekeza elekeza, lakini ukimwacha au mkikirana anarudi kijijini. Wala kafira, wala yule aliyekuwa ni kafiri. Umepata habari ndoa yenu bana imevunjika, alafu ukenda ukasema na nimekurejea, haikubaliki. Wa idha stawfa lizauji, na itakapokamilika kwa mume adadu talaqi, idadi ya talaka zishamaliza zile tatu, fala tahillu lahu, si halali mwanamke huyo kwake yeye, hata tankiha zaujan ghairahu, mpaka aolewe na mume mwingine, lakini bishuruti sabika, kwa sharti zilizokwisha kutangulia. Zimetangulia wapi? Kwenye alwajizu fi talaka eh? Hii vitabu ni vimoja, mbele huko vinaweza vikaja vikaunganishwa. Tumefahamiana eh? Lakini tumesema zilizokwisha kutangulia kwamba ulitarajiwa utakuwa alwajizu fi talaqi, umeona kitu huko katika zile sharti za kumrejea mke ziko huko. Hizi tulizonazo ni sharti za kusihi kumrejea. Ina maana kuna sharti za kumrejea, ni vitu tofauti eh? Kuna sharti za swala na sharti za kusihi kwa swala. Wa amma idha kana talaku, ama itakapokuwa ile talaka biiwadhin, ni kwa badala, yani kule kuacha kumekuwa ni kwa badala. Ama itakapokuwa kuacha kumekuwa ni kwa badala, badala ile raji'in lijihati zauji, yenye kurejea upande wa mume, au kanat, au akawa yule mwanamke ghaira madkhulin biha, si mwenye kuingiliwa kama tulivyoona, au kanat, au akawa kad inqadat iddatuha, imeshamalizika ida yake, hajamuacha talaka tatu, lakini ida yake imenini, imemalizika. Fala raj'ata lahu hina idhin, hakuna rejea kwa yule mume muda huo. Ama itakapokuwa ile talaka imetoka biiwadhin, kwa badala, raji'in lijihati zauji, yenye kurejea upande wa mume, na ni khului hiyo, au kanat, au akawa yule mwanamke ghaira madkhulin biha, si mwenye kuingiliwa huyo, au kanat, au akawa yule mwanamke kad inqadat iddatuha, imemalizika ida yake, fala raj'ata lahu hina idhin, hapana rejea yoyote kwa mume muda huo. Kwa hiyo kwa leo hii tutaweka hapa, tuende tukakariri vizuri. Watakaulizwa ni sisi tunaonekana huwa tunakaa darasani. Kwa hiyo mtu akariri vizuri, arejee mara nyingi. Sharti ya kufahamu unachokisoma urejee mara nyingi, udumishe darasani. Tumefahamiana, ni miongoni mwa sharti ya kupata ilmu, usome muda mrefu. Usije ukatoka hapa ukaenda hapo Kengeja miaka 4 tena ndio ukaona ushasoma kweli kweli we. Watu wa leo ndo hivyo. Au ukienda hapo Tanga hapo tena ukirudi shehe kubwa. Au kwa kuwa pengine ndo umeenda hapo Yemen miaka mingapi, 7 kakae 30 cha kuja kusomeshwa huku kwenu kitakuwepo. Tumefahamiana eh? Kwa sababu kakae hiyo 30 si kwamba ndio ulisoma fani zote kule, utakuwa umetabahari kwenye fani fulani, kuna masomo tele huyajui. Kwa hiyo hii pia ni tanbihi kwa wale wanaokwenda kusoma nje au hapo Tanga au hapo Kengeja, wakirudi warudi kwa walimu wao, waende wakasomeshwe. Kama anauelewa elewa, mwalimu atakuwa akapata ugoda. Tumefahamiana eh? Unawakutia ati mashekhe anasomesha, ana udhaifu wa nahau sarfa, basi anamweka mwanafunzi wake mzuri tu kama hapa akikwama anamshauri. Hii sio tatizo, tumefahamiana eh? Siku moja mmesoma kitabu hata Ibn Taymiyyah ilikuwa ni hivyo, shekhe anasomesha, lakini Ibn Taymiyyah alikuwa kaiva, pamoja na ikhtilafu za kitauhidi hizo, ni mtu mwingine, usije ukamdharau. Tumefahamiana? Anashuka shekhe, alafu anampa nafasi mwanafunzi, anakuja kukaa, anasomesha na mwalimu anafungua kitabu. Hatutakiwi sisi kuwa na hasadi, ukawa una imani huu muda wa kuwa nimemsomesha huu ni mwanafunzi tu, ndiyo kimaana, lakini ana uwezo wa kujua mengi we ambayo huyajui. Sisi tulipokuwa tunasoma ndo tulikuwa tunasomeshwa na walimu hao hao waliokaa nje huko miaka mingi, lakini huwezi wewe kujua kila kitu. Tumefahamiana, inafika wakati mwalimu msaidie wewe, akuulize wewe, anaweza kuzingiwa mafuhumu kwa sababu ya kisarfa au kinahau au kilugha kibalagha, basi mwalimu anakutegemea. Ndio tunavyotakikana tusome, sio tena umekwenda Kengeja hapo tena ndio unarudi huku shekhe, hutaki lolote, mwisho unatafuta mfadhili anakujengea msikiti wako, unaanza kuharibu huko na kupiga kelele. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma. Waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.